Kuingilia uwanjani imekuwa ni bei ambayo ni ya Mtanzania. Kwa mwendo huu ambao tumeweza kupewa fursa sisi Tanzania, kwako wewe umechukuliaje?
Kwangu mimi ni jambo jema, fursa ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametupa Watanzania. Kwa hiyo kikubwa ni kumuunga mkono tu katika kile. Twendeni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo hii kuna wachezaji baadhi tulikuwa tunawasikia tu kwenye mataifa yao, hatuwaoni, lakini leo tumeletewa live katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni jambo jema, kiingilio kama nilivyosema hapo awali reasonable, ambao kila Mtanzania ana uwezo wa kufanyaje, wa kulipa. Leo kwa tetesi nilivyosikia kiingilio kinaanza 1000. Hayuko Mtanzania ambaye atashindwa kumiliki 1000 kwenda kuangalia. Na ule uwanja unajaa watu 60,000 tu. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, twendeni mapema, tuwahi tarehe 2 katika mashindano ya ufunguzi. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza, namna ambavyo mwalimu Hemed Morocco alivyoandaa timu, tutakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Burkina Faso.
Opening match tunaenda kucheza na Burkina Faso. Kwa mwendo huu wa Taifa Stars na Burkina Faso tunaiona wapi? Na hivi tukiangalia sasa hivi umeweza kufanya vizuri zaidi katika upande huu wa mchezo.
Mimi naamini tunakwenda kutengeneza historia nzuri ya timu ya taifa Tanzania. Na inshallah Watanzania bebeni maneno yangu, tunakwenda kuwa mabingwa wa CHAN. Moja ya sababu ya msingi ukiachia kikosi bora, lakini kikosi chetu kina uzoefu ambacho ndio hao wachezaji tunawategemea kucheza mashindano ya AFCON wanakwenda kutupambania, ukiondoa tu wale maplayer ambao wanacheza katika mechi za kimataifa, lakini wachezaji wengi ambao wanatumika kwenye ligi yetu ya ndani, na imani kwamba tuna timu nzuri. Kikubwa tukienda kutoa support sisi mashabiki wa 12, wachezaji wa 12, mimi naamini tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Fursa nyingi zitakuja kwenye nchi yetu, hususan katika mambo ya utalii na mengineyo, maana nchi yetu pia ipo katika miongoni mwa nchi ambazo zina fursa kubwa. Kwa wageni na watu ambao watakaokuja katika michuano hii, tutakuwa wameleta morali gani kwa nchi yetu?
Mimi nafikiri kwamba kutakuwa na kitu kikubwa kimeongezeka. Nimesema mashindano haya pia ni fursa. Watanzania tukijua kuyatumia vizuri tutaongeza kipato japokuwa kwa muda mchache. Nimesema hapo awali mimi nilikuwa shuhuda wa mashindano ya AFCON 2023 yalifanyika Ivory Coast, nilishuhudia wa Ivory Coast ile fursa waliitumia vizuri. Kuna vyakula unafika Ivory Coast unauliza hiki kinaliwa, wanakuambia hiki kinaliwa, wanakuelekeza. Unatoa hela unanunua, unaona utamu wake. Lakini leo tusibaki katika vitu ambavyo vitakuwa haviendeshi kuonesha asili ya Tanzania. Tutengeneze vitu ambavyo tutaonyesha asili ya nini? Ya Tanzania, ambavyo wageni watakapokuja watafurahi na vitu vyetu, wataenjoy, watanunua, tutaongeza kipato. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, tukitumia fursa hii vizuri tutakwenda kuongeza kipato. Mama ntilie wataongeza vipato, madereva bodaboda wataongeza kipato, madereva bajaji wataongeza kipato, madereva wa daladala wataongeza vipato, wenye hoteli wataongeza vipato. Lakini pia sisi Watanzania niseme, Mungu ametujalia vivutio vingi vya utalii. Naamini katika nchi za Afrika ukiachia tuna mlima mkubwa Kilimanjaro kuliko nchi nyingine yoyote, lakini pia pale Zanzibar tuna utalii wa wale wanaitwa Makobe ambao wako zaidi ya miaka 280. Kwa hiyo tukitumia fursa vizuri kueneza utalii wetu, bado niko pale pale, tuna uwezo wa kuongeza nini? Kipato. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, mashindano yetu tutumie kama fursa ya kuongeza kipato.
Kisugu, mchezo kwao hutunzwa na hatimaye na sisi tuko miongoni mwa wale ambao watakaopelekesha kuendesha hii michuano ya AFCON. Ujio wa hii michuano katika upande huu wa bara letu la Afrika au upande huu wa Taifa Stars, tumepata kipaumbele gani ama tutakuwa tutajivunia kitu gani haswa? Ukiachana na mapato na mengineyo, hususan katika wachezaji wetu, na pia inawezekana ikawa ni fursa kwa vijana pia kuweza kuonekana katika mataifa ya mbele.
Kwanza niseme mashindano yamefungua milango sana. Miaka ya nyuma tunasikia mashindano hayo wanaandaa wenzetu. Mimi nafikiri tunakwenda kutengeneza ukurasa mpya wa football katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii tumepata fursa ya kuandaa mashindano ya CHAN. Miaka miwili ijayo tunakwenda kuandaa mashindano nini? Ya AFCON. Maana yake mashindano haya tunakwenda kufungua milango. Kwa hiyo kikubwa ili kuendeleza na mwendelezo huu ni kutoa sapoti kubwa Watanzania kwenda katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wenye mashindano haya watakuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo tuko Kenya pamoja na Uganda kuandaa haya mashindano, lakini meni ni sisi Watanzania. Twendeni tukaonyeshe ukubwa wetu, twendeni tukawashawishi shirikisho ili miaka ijayo tukienda kuambia sasa mashindano haya tuna uwezo wa kuhost sisi wenyewe bila kushirikiana na mtu, iwe wepesi shirikisho kutukubalia.
Msafara wa
Kisugu, umetoa wito kwa Watanzania. Tunafahamu ya kwamba kila anapocheza timu ya taifa wamekuwa wako nyuma, wanajitokeza kwenye vilabu tu hivi vya Simba na Yanga. Tripu hii unaona wito huu unaweza kwenda kuleta mabadiliko chanya, kwa maana kwamba mwitikio wa Tanzania juu ya kiingilio ambacho kimeweza kutangazwa ambacho kila Mtanzania anaweza kukimudu na kuweza kufika uwanjani.
Kwanza niseme Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Ni msemo ambao sisi tumeukuta hatuwezi kuupinga. Hiki ambacho nilichokutana nacho Mbagala tayari kinaonyesha dalili nzuri ya Watanzania kuunga mkono haya mashindano.
Leo hii tuko Mbagala hapa maeneo Zakhem au Mbagala rangi tatu. Umeona namna ambavyo wana Mbagala, wana Zakhem wa Tanzania walivyoitikia wito wa kuja kusupport katika uzinduzi kuelekea hayo mashindano. Kwa hiyo lazima niseme dalili zinazoonyesha Watanzania wako tayari, na niwaambie waandishi wa habari wasio na wasiwasi, Watanzania wako tayari. Tumepokea mashindano kwa mikono miwili, yametufurahisha na tutaendelea kusupport na tutakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa kutoa support kwa timu yetu. Niwaambie vijana wa Tanzania, hususan wachezaji wetu, wao wamebeba dhamana kubwa, wamebeba dhamana ya Watanzania zaidi ya milioni 60. Tutakwenda pale kujaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, dhamira na nia tupate matokeo mazuri. Mimi najua kwa namna ambavyo uwezo wa wachezaji wetu uliokuwa nao, watakwenda kupambana, tupate matokeo mazuri.
Shukrani sana.
Asante sana. Mungu mwingi wa rehema ametupa afya njema, lakini niseme kwamba watu wa sawa Zakhem wana supply sana jambo la taifa kwa namna ambavyo watu walivyojitokeza kuja kusupport ili jambo la taifa. Lakini kimsingi niwape sana hongera. Huwa nasema siku zote uzalendo wa kweli unaanzia kwenye timu ya taifa. Kuona namna ambavyo leo tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa hamasa kuelekea katika mashindano ya CHAN ambayo itafanyika tarehe 2 nafikiri dhidi ya Burkina Faso. Kuna namna ambavyo tunakwenda kuanikiza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwaombe sana Watanzania tujitokeze katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kusupport timu. Moja, kuisupport timu yetu, huwa anakuja mashindano yetu tunafanyika kwa mara ya kwanza. Tukienda tukifanya vizuri, maana yake hamasa ikawa kubwa, Watanzania tukaenda kusupport ya mashindano, itakuwa mwepesi zaidi baada ya miaka ijayo kwenda kupeleka proposal kwa shirikisho la mpira wa miguu katika bara la Afrika, maana yake CAF watakwenda kutukubalia wepesi zaidi kuandaa haya mashindano. Lakini niwaambie tu Watanzania, haya mashindano tusiyachukulie kwamba starehe tu, lakini tuyachukulie kama fursa, kwa sababu tukijitengeza vizuri, wageni watakaokuja watapanda madaradara, watapanda mabodaboda, watakwenda kula kwa mantilie, tutakwenda kutangaza kwenye utalii wetu. Maana yake tukiyatumia fursa vizuri, tutaongeza kipato kwa namna ambavyo wageni watakapokea.
Maalim alikuwa anazungumzia.
Yes, tutaongeza kipato. Kwa hiyo niwaambie sana Watanzania tujitokeze. Lakini nichukue nafasi hii nimpongeze sana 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 RC Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Nafikiri waandishi wa habari mmekuwa mashahidi. Ametoa tiketi zaidi ya 1000 kwa wana Mwanza kuweza kupata fursa kuja kuisupport timu yao. Niwaambie kwamba mazuri siku zote yanaigwa, ma-RC wengine waige mazuri ya Mtanda ambayo aliyofanya, kuona namna ambavyo Watanzania wanapata nafasi kuja kuisupport timu yao. Leo RC Mtanda ametoa tiketi zaidi ya 1000 na wana Mwanza atawasafirisha kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam kuja kusupport timu yao. Uwanja unajaa watu 60,000. Maana yake tayari katika watu 60,000 watu 1000 tumeshapata kutoka Mwanza. Kwa hiyo ma-RC wengine waige tu kile ambacho alichokifanya Mtanda, kuona namna ambavyo wanatoa fursa kwa Tanzania kuja kushiriki katika haya mashindano. Mimi kwetu ni mashindano bora sana. Moja, tutakapokwenda kuunga mkono haya mashindano, lakini pili tutakwenda kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nafikiri Watanzania wanajua namna ambavyo mama yetu alivyojitoa kusapoti michezo. Juzi ametoa zaidi ya bilioni 284. Samia Stadium iko asilimia 51 ambayo tunategemea 2027 katika mashindano ya AFCON tutatumia ule uwanja. Kwa hiyo kikubwa Tanzania tutoe support ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa.
Na Tanzania tumekuwa mmoja wa kuhosti mashindano haya. Unajisikiaje kama Mtanzania kuhost mashindano haya?
Kwangu kwanza imekuwa surprise kubwa, lakini imekuwa historia ambayo katika maisha yangu imeandikwa. Nami nakuja kushuhudia mashindano ya CHAN yanafanyika kwenye ardhi ya Tanzania nikiwa moja kama shuhuda. Moja, nilipata nafasi ya kushuhudia mashindano ya AFCON 2023 yaliyofanyika kule Morocco. Nilijifunza vitu vingi sana, na kimoja ambacho nitaendelea kukipiga kelele kwa Watanzania, tutumie fursa hii ambayo imekuja kama moja ya kuongeza kipato. Niwaongee sana na ndugu zangu madereva wa bodaboda, wajipange vizuri, wageni watakuwa wengi ili kuja kuwasafirisha. Kwa hiyo mimi kwangu nimesikia faraja, na sio kwangu mimi tu, Watanzania wote kwa ujumla tumesikia faraja kuona namna ambavyo tunakwenda kuandaa mashindano ya CHAN, kwenda kuwashuhudia vijana wetu. Twendeni tukawaunge mkono akina Dickson Job, twendeni tukaunge mkono akina Mohamed Hussein Tshabalala, twendeni tukaunge mkono akina Pascal Mshindo, twendeni tukaunge mkono. Ni vijana wetu, ni vijana wadogo ambao wanahitaji sana support ili kuhakikisha kwamba inakwenda vizuri. Lakini tumpongeze sana kocha Morocco. Ana vitu viwili ambavyo anavitengeneza. Moja, anakwenda kwenye mashindano ya CHAN, lakini pili anaandaa timu ambayo 2027 katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, viingilio vimekuwa viko bei rahisi sana, ambao mimi naamini kwamba reasonable, kila Mtanzania ana uwezo wa kulipa. Tukutane tu katika uwanja.